Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 31 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wazungumzia kifo cha Jaji Werema, rais atoa salamu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema wazungumzia kifo cha Jaji Werema, lakini rais atoa salamu. Lakini simulizi safari ya miaka 75 ya ndoa ya Mechil. Na kuna habari kubwa inayosema watuhumiwa mauaji walivyopanda kortini. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi inasema watuhumiwa mauaji walivyopanda kortini ni ya mtoto Grayson Kanyenye aliyeuawa kwa kupigwa kwa kitu kizito usiku wa Krismasi. Yupo dereva bodaboda na bondia wananchi wafurika kushuhudia. Mama aachiwa baada ya kushikiliwa na polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na kuna habari inayosema Dr. Mwinyi ataka wimbo mmoja wa amani Zanzibar. Lakini wasomi wataja mbinu za kutoboa kimaisha. Wanafunzi zaidi ya 642 kikangoni kwa udanganyifu matokeo darasa la saba. Wanafunzi zaidi ya 642 kikangoni kwa udanganyifu matokeo ya darasa la saba. Hiyo ni habari ukurasa wa 16 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye kwenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Mavunde, taasisi ya Dodoma Legend watembelea wafungwa. Na Rais Dr. Mwinyi aanika mafanikio SMZ 2024. Ni katika salamu zake za kuuaga mwaka. Ampongeza Rais Samia kwa ushirikiano katika masuala ya maendeleo. Agusia uchaguzi mkuu ujao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na mauaji ya mtoto miaka 6 ya wazoa bondia na bodaboda. Mauaji ya mtoto miaka 6 ya wazoa bondia na bodaboda. Na Rais Samia amlilia Jaji Mwanaisha Kwariko, akumbushia uwezo wake. Na kwa heri 2024 utakumbukwa kwa mema mabaya uliotuachia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini tunamaliza mwaka 2024 leo tukiwa na haya ya kujivunia kwa Rais Samia katika sekta ya bima. Serikali ya kunwa na matokeo ya sera ya madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye habari kubwa za kipaumbele kuna habari inayosema Dr. Tulia ataka udhibiti wa wahamiaji haramu. Dr. Tulia ataka udhibiti wa wahamiaji haramu. Lakini Dr. Mwinyi, jitokezeni kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi. Huyo ni Rais Mwinyi asema jitokezeni kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi. Lakini CCM kutafsiri kwa vitendo sera ya uimarishaji afya. Huyo ni Dr. Dimo asema CCM kutafsiri uimarishaji sera ya afya. Na ZCEA ya kamata kilo 798.8 za dawa za kulevya. Na bado kuna habari inayosema ya kimataifa, rais wa zamani wa Marekani afariki dunia. Hiyo ni gazeti lako la Zanzibar Leo, ni rais nani? Lakini gazeti lako linaandika kwenye kurasa mbele ya rais wa zamani wa Marekani afariki dunia. Lakini asilimia 96.6 watahiniwa darasa la saba wafaulu. Hiyo ni gazeti lako kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kuna nini kwenye kurasa za mbele? Kuna habari inayosema Dr. Mwinyi ahidi kasi Zanzibar 2025, azungumzia amani na uchaguzi mkuu mwakani. Lakini bodaboda na bondia kortini mauaji ya mtoto Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na huku ukurasa wa 3 kuna habari inayosema Tazara ya pania kuliteka soko la Sadeki. Tazara ya pania kuliteka soko la Sadeki. Na wizara taasisi za saka mwafaka madeni vyombo vya habari. Hiyo ni habari yako kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Na kuna habari ukurasa wa pili inayosema Samia awalilia rais kata jaji Kwariko. Ni Rais Samia alilia rais kata na jaji Kwariko. Lakini uboreshaji mfumo mpya wa kodi binafsi njia jumuishi na ubunifu. Hiyo ni ukurasa wa 12 gazeti lako la Habari Leo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Uhuru kuna nini kurasa za mbele? Inaanza na habari inayosema Moi yakidhi utoaji huduma kimataifa. Moi yakidhi utoaji huduma kimataifa. Lakini 2024 ndani ya gazeti lako la Uhuru unasema yaliyotikisa kwa 2024 yanapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini yapo yaliyoumiza, kufurahisha na maendeleo yaliyoiacha kumbukumbu. Nchi yapoteza baadhi ya viongozi mashuhuri, matukio ukatili gumzo yaliyotikisa 2024 yameandikwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini mtangazaji wa Magic FM afariki dunia ni nani kwenye gazeti lako la Uhuru linaelezea kwa kina. Rais Mwinyi ahimiza amani umoja 2025. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Na bado kuna habari inasema vifo vya Jaji Werema, Mwanaisha, Rais kata vya mgusa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kurasa za mbele linaandika TASAF yatekeleza miradi ya bilioni 1.32 Pemba. TASAF yatekeleza miradi ya bilioni 1.2 Pemba. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu na afya na madaraja. Lakini Dr. Dimwa azungumzia uimarishaji sekta ya afya nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Na naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha ateta na rais wa pili Tanzania. Lakini anasema TGNP yaleta pamoja jamii kidigitali, malezi bora na ulinzi wa watoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kurasa mbele kuna habari inayosema Chadema yapoteza wanachama zaidi ya 50,000. Chadema yapoteza wanachama zaidi ya 50,000. Rais Samia awalilia Jaji Werema na Jaji Kwariko. Na Tanzania yajipanga kuboresha taaluma za ukaguzi wa ndani. Tanzania yajipanga kuboresha taaluma ya ukaguzi wa ndani. Lakini mbolea zisambazwe kwa wakati kunufaisha wakulima. Huyo ni DC Sumbawanga asema mbolea zikisambazwa kwa wakati zitanufaisha wakulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za mbele. Na gazeti lako la Tanzania Leo na yenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika tunachunguza kifo cha wakili Masanja, jeshi la polisi latoa neno. Lakini mradi kopa ng'ombe lipa maziwa wapaisha Samia. Mradi wa kopa ng'ombe lipa maziwa wapaisha Samia. Dr. Samia kinara wa ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele inasema Dr. Samia kinara wa ukuaji wa uchumi. Lakini Rais Samia achangia milioni 35 ujenzi wa kanisa la Anglikana. Rais Samia achangia milioni 35 ujenzi wa kanisa la Anglikana. Lakini Ulega atoa agizo ujenzi wa barabara Kigamboni. Ulega atoa agizo ujenzi wa barabara Kigamboni. Hiyo ni habari pia na kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Raia Mzalendo lenye habari kubwa inasema Dr. Rweikiza amwaga pongezi kwa Rais Samia. Lakini bondia na mwenzake kizimbani mauaji ya mtoto Godlove. Jaji Frederick Werema aaga dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Huku CCM yampongeza mkurugenzi wa shule Tusiime. CCM yampongeza mkurugenzi wa shule Tusiime. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kuna nini 2024 leo linatuandikia mwaka 2024 ulivyotikisa vifo vya viongozi. Mwaka 2024 ulivyotikisa vifo vya viongozi. Na Jaji Werema afariki dunia akumbukwa kwa msimamo. Rais Samia amlilia Jaji Mwanaisha Kwariko. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema Waziri Ulega ambananisha mkandarasi Kigamboni. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Machinga anasema Waziri Ulega ambananisha mkandarasi Kigamboni. Lakini dereva bodaboda kortini kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Garrison. Lakini CCM Zanzibar yamtaka Jussa afute ndoto kwa ACT Wazalendo kuingia Ikulu. Hilo ni gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, lina habari kubwa inayosema TASAF yatekeleza miradi ya shilingi bilioni 1.32 kisiwani Pemba.
Na Rais Samia aomboleza kifo cha jaji mstaafu Werema. Waziri Mkuu mwakilishi Dr. Samia mazishi jaji Mwanaisha Kwariko. Lakini shisha za kupumbaza za kamatwa Zanzibar. Shisha za kupumbaza za kamatwa Zanzibar. Polisi wajipanga kuimarisha usalama mkesha mwaka mpya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Jamhuri lenye habari kubwa inayosema TANESCO yafanya mapinduzi makubwa. Hilo ni gazeti la Jamhuri, lakini yasimulia namna alivyozushiwa kifo miaka 41 iliyopita. Ni nani huyo? Ukurasa wa 17 unakuletea habari yake kwa kina. Lakini mgogoro wa familia, kaburi la jenerali lafukuliwa. Lakini wataalamu uuzaji holela dawa za kuua wadudu hatarini. Nani kumrithi Mbowe 2029? Nani kumrithi Mbowe 2029? Lakini tumbaku ya Tanzania ya ng'ara, tumbaku kumradhi, ni habari inasema tumbaku ya Tanzania ya ng'ara kimataifa. Hiyo ni tumbaku ya Tanzania ya ng'ara kimataifa. Hiyo habari ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini tukiangazia sasa kuna michezo na burudani, tuanze na gazeti lako la Jamhuri linasema 2025 mwaka wa heka heka. 2025 mwaka wa heka heka. Na kwenye burudani naandika Martha Mwaipaja ameteleza ataanguka. Lakini gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo linaandika wasanii wampongeza Dr. Samia kupima moyo JKCI bure. Lakini NMB ya dhamini kombe la Mapinduzi 2025. Na kwenye gazeti la Machinga linaandika NMB ya dhamini kombe la Mapinduzi 2025, lakini kikosi cha Kilimanjaro Stars chatajwa. Na wasanii wampongeza Rais Samia kwa kupima moyo JKCI bure. Na gazeti lako Raia Mzalendo linaandika kocha Kilimanjaro Stars atangaza rasmi jeshi lake, muhimu ni alama tatu kila mechi. Huyo ni kocha Fadlu asema muhimu ni alama tatu kila mechi. Lakini Makame Yanga wamalizana. Makame na Yanga wamalizana. Na gazeti lako la Ngurumo, gazeti la Ngurumo Wekundu wa Msimbazi linaandika heri ya mwaka mpya, striker la mabao la tua Simba. Lakini Mpanzu akabidhiwa show ya Waarabu, Kamara apewa tuzo yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Ngurumo, gazeti la Wekundu wa Msimbazi. Simba yafunga mwaka kibabe, ndio habari kubwa inayotawala kwenye gazeti lako la Ngurumo kurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti lako gazeti la Taifa Tanzania kuna michezo linaandika kocha wa Geita Gold afungiwa kwa kumzalilisha mwamuzi wa kike. Kocha wa Geita Gold afungiwa kwa kumzalilisha mwamuzi wa kike. Lakini Yanga haiwezi kusajili bado inatumikia adhabu ya FIFA. Yanga haiwezi kusajili bado inatumikia adhabu ya FIFA. Lakini CAF yatupilia mbali malalamiko ya Guinea kuhusu Taifa Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, inasema CAF yatupilia mbali malalamiko ya Guinea kuhusu Taifa Stars. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Ramovic ya wapa tano nyota Yanga. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic awapa tano nyota Yanga. Lakini jeshi Kills Stars kombe la Mapinduzi hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti pia la Uhuru kwenye michezo. Lakini kuna habari picha ikiwa imeonyesha Elton Kibabage pamoja na Pacome Zouzoua wakiwa katika shangwe na nderemo baada ya ushindi. Na kwenye gazeti lako la Habari Leo linaandika Ramovic aitega TP Mazembe, NMB yajitosa kudhamini Mapinduzi, TFF yashusha rungu Azam Geita ya muonya jemedari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Kwenye gazeti la Majira kwenye michezo linaandika NMB ya dhamini kombe la Mapinduzi 2025 yakabidhi vifaa vya mazoezi kitaifa Zanzibar, kikosi cha Kilimanjaro Stars hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kuna nini kwenye michezo? Linaandika NMB ya dhamini kombe la Mapinduzi 2025 na Dr. Mwinyi kuongoza vikundi vya mazoezi Pemba. Huyu ni Rais Mwinyi kuongoza vikundi vya mazoezi Pemba. Na Tabia aitembelea Zanzibar Heroes mazoezini. Huyu ni Tabia aitembelea Zanzibar Heroes mazoezini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.